Jambo afande.
Jambo, habari za leo?
Nzuri afande.
Karibu sana. Karibu, karibu.
Asante afande.
Hali yetu ya ulinzi na usalama ni nzuri na serikali ya Umoja wa Kitaifa imeleta amani, imeleta utulivu.
Ndio. Nzuri.
Kwa hiyo kwa kweli tuko vizuri, na tunashukuru kwa mchango wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba amani hii inadumishwa.
Nashukuru. Nashukuru. Ndio.
Nikuombee kila la heri, mafanikio.
Amina inshallah.
Najua ni mzigo mkubwa lakini uko katika chombo hiki miaka mingi, unakifahamu, kwa hiyo sina shaka kwamba utaweza kuongoza vizuri.
Mkubwa. Nashukuru. Amina inshallah.
Kila la heri.
Nashukuru.
Na mimi ni kuahidi tu kwamba tutaendeleza ushirikiano wetu baina ya Jeshi la Wananchi na sisi brigade hapa tuko karibu nayo, na kwa kweli tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana kutoka kwao.
Ndio afande. Ndio. Mheshimiwa Rais, nimekuja kukusalimia. Naamini kuwa kupitia vyanzo mbalimbali unazo taarifa za uteuzi wangu kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi tarehe 30 Juni 2022 baada ya aliyekuwa mnadhimu mkuu Luteni Jenerali Mathew Mkingule kupangiwa majukumu ya ubalozi nchini Zambia. Kufuatia kuteuliwa kwangu, nimeona ni vyema nije kukusalimia na kujitambulisha kwako wewe Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yako tukufu unayoiongoza. Natambua mchango wako mkubwa na wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, umekuwa karibu sana na jeshi letu kwa ushauri na kwa nasaha zako zilizojaa hekima na busara nyingi ulizojaliwa na Mwenyezi Mungu.